Mgombea wa urais wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu amesema kama Watanzania wakimchagua kuwa rais ataimarisha mahusiano kati ya Tanzania na mataifa mbalimbali, atarekebisha mifumo ya kodi na kuhakikisha soko la madini na pia utalii vinaimarika. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Tundu Lissu amesema hayo wakati akiwa katika viwanja vya Relini jijini Arusha alipokuwa akizungumza katika uzinduzi wa kampeni za chama hicho mkoani Arusha.
Baada ya tarehe 28 Oktoba, mtakaponichagua wananchi wa Arusha na Watanzania, ajenda ya kwanza kubwa zitakuwa nyingi, lakini mojawapo kubwa itakuwa ya kurudisha mahusiano na dunia, itakuwa ya kurudisha ujirani mwema na majirani zetu, kwa sababu ukiwa na ujirani mwema na nchi zinazokuzunguka, ukiwa na ujirani mwema na urafiki na dunia, Arusha itainuka tena. Arusha itarudi tena kuwa Geneva ya Afrika.
Awali viongozi wengine wa chama hicho akiwemo Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika na Mwenyekiti wa Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe walitoa ujumbe kwa wananchi kuhusu mwelekeo wa sera za chama hicho.
Naomba utulivu, tuzungumze mambo ya msingi. Na tunapozungumza siasa tunazungumza maisha yetu. Naomba tuwe serious. Kwa miaka 5 hatujaweza kuzungumza na umma wa Arusha. Kwa miaka 5 hatujaweza kuzungumza mahali popote nchi hii Chadema. Kwa miaka 5 wananchi wamenyimwa fursa ya kufahamu vyama vyao vya siasa, sera za vyama mbalimbali.